Maria. Vipi? Asa. Mimi nikwambiaga sipendi chumvi, umejaza chumvi. Sitaki ndimu. Mimi sio mtoto wa kike, mandimu umeleta manne ya nini sasa?
Samahani.
Sasa mani inasaidia nini na nishakunywa? Ndimu inaleta asidi. Dr. Janabi profesa kashatukataza tusile mama mafuta mafuta. Wewe unatia mafuta mafuta shilingi ngapi?
Acha rudia. 7,000 tu.
Na chapati nimekwambia usilete, umeleta chapati. Mimi nataka ndizi. Wewe upendi ndizi?
Napenda.
Sasa ndizi tamu kuliko chapati. 4,000.
7,000.
Sawa.
Aya, asante, karibu tena.
Naomba vijiti sasa.
Aya.
Hujaleta vijiti, hujaleta tishu. Kwani Okta iko wapi mwenye baa? Dada Maria. Dada. Tishu, vijiti.
Hivyo.
Alafu kwani nani yuko wapi? Okta siku hizi mwenye baa yuko wapi? Wapi? Siku hizi mbona jiko mmebadilisha? Mama Jafari yuko wapi Zawadi? Au kaolewa tena?
Iba, vipi?
Hamna, ipo likizo.
Maki alikuwa akija ananisikiza kwa Mama Jafari.
Eba.
Ah.
Bwana vipi habari yako bwana?
Safi.
Za siku nyingi.
Safi.
Naona upo bwana.
Bana salamu nyingi sana ndugu yangu.
Ya, asante
Peleka hii.
Karibu kae.
asante binti.
Dada peleka.
Oh, sawa. Nafikiri nilimwambia hii jiko la kwanza niliwaambiwa niletee chochote. Sasa kulikuwa kuna nani kitu gani hapo?
Kuna supu ya mbuzi, ya utumbo, ya
Okay.
Dada.
nyama.
Okay.
Aya, asante.
Aya, sawa, karibu.
Ah, nani vipi?
Wewe unakunywa supu?
Ah, nilikuwa nataka niagize supu. Wewe wapi bwana?
Mimi naenda nyumbani, nishatoka kazini sasa hivi.
Ah, basi.
Sisi unajua hapa tipa.
Dada waambie acha kwanza.
Umesikia?
Ah,
Yaani mimi ninachofurahi sasa hivi tukishaingiza mafuta kwenye lori, tushajaza mafuta kwa kesho safari ya Rwanda.
Kaka
Ah, basi hamna.
Kwa hapa
nikuletee.
Ah, ngoja ukule, acha ngoja nikusaidie kidogo hii.
eh?
Basi acha kidogo. Najua jua kali kidogo. Eh?
Mimi shift imeisha sasa hivi.
Ah, basi na hapa kajua kamenipiga.
Ah, pole. Lakini ulikuwa unakunywa supu, acha mimi niwahi.
Ya. Ah, sasa utanisogeza, nipe lift kidogo, nisogeze kidogo mbele.
Wewe unaenda nyumbani?
Eh, naenda nyumbani.
Basi sawa.
Na uzuri na hii, acha nikubebee hii, itavaa mimi bwana.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Ah, ya kweli bwana, unajua tena.
Lakini wewe unakunywa supu?
Ya. Basi supu nimeshawaambia basi.
Dada, kesho nikija usiniwekee supu ya mafuta tafadhali.
Na ya. Ya.
Na kuku wewe wa kienyeji tafadhali.
Sana sana bwana mteja wenu.
Kwa hiyo oda
Sawa.
Sasa hii tuna
nisilete au?
Ah, ya, ukavaa koti na kunywaje supu ya utumbo? Anywi tena.
Aya, sawa, karibuni.
kweli hiyo supu acha tu. Vipi sunalo jingine kama hili?
Ah, mimi nina moja tu.
Ah, basi haina neno. Hili hili basi. Kiusalama zaidi.
Ah, sawa.
Sawa?
Basi hujasahau kitu?
Ah, sijasahau, wewe twende tu. Twende bwana, eiba. Tayari sana. Ujia mbele hapo kidogo.
Ah, unaenda nyumbani?
Naenda nyumbani kidogo.
Ah, okay.
Sana. Ya.
Hiyo shift wewe jamaa akishafika hapo mafuta tushamwekea.
Ai. Ah, ya.
Kwa hiyo cha kufanya aendelee tu na safari. Awashe hapo.
Ya.
Kwani si anatokea huko?
Ya.
Eh.
Ya.
Sawa.
Ya. Ya.
Eh.
Ah.
Basi wewe tutaongea.
Ya. Ya.
Eh, tutaongea.
Ya. Ah. Ya.
Vipi?
Ya bwana. Eh?
Vipi?
Safi.
Twende.
Eh?
Twende.
Ah.
Hivi familia vipi lakini?
Ah, familia salama kabisa za kwako.
Watoto wangapi sasa?
Ah, safi kabisa.
Watoto wangapi?
Ah, wawili wapo pale.
Ah, wawili.
Wawili.
Sasa rafiki yangu umri huo rafiki yangu na watoto wawili tu.
Eh, bwana, wawili tu pale. Na tupo bwana, maisha bwana.
I say, unajua mwendo tuliotembea, yaani tungepata hata lift hapa.
Ah, si. Eh. Ah. Ah. Nasema
Unajua najuaga kutembea wawili kidogo kuna hamasisha na unapata afueni. Lakini sasa naona jua limezidi, tungepata hata lift.
lift.
Eh.
Chombo.
Chombo gani?
Si ya hichi.
Hii nini? Helmet.
Hii,
Hii mimi navaaga tu kwenye shughuli zangu kwa sababu kujikinga na jua. Si unaona sina nywele?
Sasa tumetoka kule mimi nikajua unanipa lifti.
Ah, sasa mimi unakupa lift. Mimi sijawahi kumiliki gari wala pikipiki, nakupaje lift? Hii mimi nimeichukua kwa sababu ya usalama wangu. Unaona sina nywele, jua lisinipige kichwani, lakini pia barabarani huku ajali nalinda kichwa.
Hebu subiri, subiri. Ah, subiri bwana. Sasa pale kwa nini hukuniambia?
Kukwambia nini?
Nimekwambia tuongozane nikakusaidia.
Eh, sawa tuongozane, kwani kuongozana naye kuna ubaya?
Sasa huo muda ulionipotezea kutoka kule mpaka hapa tumefika.
Tumeongozana hapa. Mimi nimekupotezea muda.
Umenipotezea muda sasa mimi
Wewe ulitaka kuagiza mpaka supu ukailisha, ukaliona hili ukalitaka.
kwa sababu ya chombo.
Ukasema nikusaidie, una mbili, nikakwambia nina moja kwa sababu ya kujikinga mwenyewe na upala wangu.
Nikajua una chombo. Wewe uliniambia utaniacha.
Mimi wewe ndio ulisema utaniacha hapo, nikakwambia sawa. Wapi nilisema na pikipiki?
Hujasema una pikipiki, ila nikakuona una chombo hichi nikajua chombo umepaki nje.
Usikalili, mimi ndo matumizi yangu, sina gari, sina pikipiki. Usalama barabarani.
Sasa hebu ngoja njoo bwana.
Vipi?
Umenipotezea muda unajua kule.
Wewe ndio umejipotezea muda mwenyewe. Wewe ndio uliyekuja, mimi nilikwambia nina pikipiki.
Sasa nimeona umekaa na hili pale mezani.
Kwani kuwa na kadi ndio kuwa na gari bwana au mtoto?
Hebu jiheshimu bwana.
Mimi ninalo hili kwa sababu ya shughuli zangu binafsi.
Hebu jiheshimu bwana. Wewe umesema kabisa bwana tuongozane. Sio hivyo. Yaani umenipotezea muda kabisa.
Wewe ndio umejichanganya. Wapi nimesema na pikipiki? Ukimwona mtu ana Element sio na pikipiki.
Sasa wewe ulivyoniambia tukusogee.
Bwana, hebu wewe niache bwana.
Basi nimegundua kumbe nimekaa nakaa na jirani ambaye kumbe
Wewe ndio una akili. Mimi nimevaa hili, nimelishika hili, unajua na pikipiki. Si ungeniuliza? Wewe ndio umechanganyikiwa.
basi najua wewe tatizo, una tatizo kidogo kichwani.
Wewe ni jirani yangu, twende.
Sasa wewe unakaaje na hilo?
Hebu ngoja. Uona nilaumu mimi sina pikipiki, wewe unayo?
Sikiliza, wewe umekuja pale umeishika vizuri hii hapa hii.
Sawa.
Sawa basi haya.
Ngoja tuangalie mipango ya lifti bwana.
Sawa.
Sawa, ngoja tuangalie mipango ya lifti.
Tupa lote.
Hakikisha hii gari imekuwa mpya hii.
Sawa boss.
Umeelewa? Eh. Maana nataka kwenda kuingia huko kwa watu huko. Alafu angalia hicho kinini hicho. Hicho kitaulo hicho.
Hiki hapa.
Eh. Hebu leta. Aha. Haya, safisha. Tairi mbona hii, mbona hivyo iko hivyo?
Na sijamaliza nakosha bosi.
Eh?
Bosi nilikuwa nianze na tai.
Haya. Una tairi bwana.
Oh, hata kuna bani kuogeshe bosi, mimi sina hata neno.
Ah, kuniogesha mimi uweze, ananiogesha mke wangu.
Nitakuogesha, nitakusugua vizuri tu.
Wewe sugua hiyo, nani, sugua hizo tairi vizuri, weka safi kabisa.
Yaani mimi fundi kwa vitu kama hivi.
Eh. Eh, nakujua ndio maana nikakwambia ufanye hivyo. Ndio.
Kila mtu kipaji chake.
Mm.
Nimezaliwa nacho hichi.
Mm.
Mkuu.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi hali?
Safi.
Ndio.
Hizi bro.
Safi, mambo.
Poa.
Nikajua bado umelala kwa hiyo nilikuwa nakusubiri pale nje tuongee kidogo.
Hata nimetoka zamani tu. Eh, kuhusu
Salama lakini.
kwanza nikupe hongera.
Ndio.
Kwanza nikupe hongera mwanangu. Wewe yani katika watu ambao au vijana, we kijana number one.
Asante sana.
Number one.
Asante sana.
Number one. Nilikuwa na kijana mmoja hapa alikuwa anakaa hapa. Yule bwana sikumpenda mimi. Kusema kweli mimi sikumpenda kabisa. Kwa sababu ananicheleweshia mambo yangu.
Kweli.
Unajua mimi nina mashamba kule na Kibaha kule. Na walipa watu kule.
Alafu unajua mzee wangu, unajua watu kama nyinyi ambao mmejenga, wapangaji wengi hawana heshima.
Mm. Kweli?
Umepoteza muda, umepoteza hela uliwekeza kwa sababu ya baadaye.
Eh. Ndio ndio.
Na wengi waliojenga kodi haiwasaidii wao, inawasomesha watoto, inatatua na matatizo madogo madogo.
Ndio. Ndio haswa.
Na sio kila mtu amefanikiwa kujenga kwenye dunia.
Ni kweli kabisa.
Kujenga ni kipaji kingine, kutia hela kwenye tofali, mchanga, yani kuweka hela kwenye vitu ambavyo haviongei ni ngumu kwenye maisha.
Mm. Na wengi wao wamelisi majumba haya.
Ya, ndio maana unaona mimi on time.
Mm.
Jana ilikuwa tarehe ngapi? Nikaingiza jana ile ile kabla muda hujabadilika.
Tarehe 1 jana. Mm.
Muda ule ule.
Eh. Tena umetuma usiku jana nikasema bwana huyu kijana huyu.
Ehe. Na nimefight baba, nimefight.
Ndio.
Unajua usituone hivi sisi wanaume tunaamka, huyu mwanamke ananivuruga naishi naye. Yaani mwanamke huyu mwanamke.
Yupi huyo? Ah, huyu ulikuwa naye huyu.
Sio huyu sasa, nilizaa naye sasa.
Ah, huyo eh. Eh.
Kwa mimi nimezaa na wanawake watatu tofauti.
Wewe hebu shika. Eh, shika. Weka hapo eh.
Wananivuruga yani. Bora nivurugwe huko, lakini ninapolala pawe salama.
Mm. Ni kweli kabisa.
Na ndio maana sitaki Oya, osha basi.
Mm.
Naosha.
Mbona umejilegeza rafiki yangu? Kwani mwanao?
Akaja tu kuja kunioshea gari.
Sasa mtu kaja tu anatusikiliza bro. Huwezi kusikiliza maongezi ya watu. Una hadhi ya kupanga, tunaongea sisi watu ambao tunalipa kodi.
Unanisikiliza?
Eh, sasa nisikilize kijana wangu.
Wewe umekuja kuosha gari unapiga piga nani hapo? Ngoja mzee.
Eh.
Sio oshaji wewe, osha mashine. Mashine wanapiga pressure. Huyu anachafua, hao ndio wanaibaga flash mle, wanaibaga nini?
Sasa
So unafiki.
Sasa mzee wangu.
Eh.
Mimi hapa bila kupoteza muda.
Mm. Ndio.
Mzigo jana uliingia.
Ah, umeingia. Umeingia bwana.
Na nikapiga mahesabu kwa jana ulivyoingia, na kugeuka leo huwezi kutumia wote.
Mm. Ndio hivi nilikuwa natayarisha gari nitoke nikaangalie mipango ambayo nataka kupanga nifanye nini na hela ile.
Ehe. Maanake haijatumika.
Ndio eh.
Na mimi ninachopenda wazee kama nyinyi, sio kama sisi maspenda ile, sio hela imeingia, nimeenda sijui baa, nimenunua kuku, nimenunua. Wewe mtu mzima, hela ikiingia inakaa. Sasa mzee wangu, mimi nilikuwa na kimeo.
Ndio. Ndio.
Na jambo unajua ukishakuwa mwanaume kwenye familia, mambo yote yanakuwa leki.
Mm.
Oh.
Wewe.
Kwa lazima okay sasa kaoshe boneti.
Hebu.
Yaani unaosha hapa tu, kwani gari inaosha upande mmoja?
Bwana.
Kuna kule pia.
Bwana. Mwache.
Shilingi na pande mbili bwana, Mwenge na kwa Nyerere. Mbona anaosha kwa Nyerere tu?
Sawa, sawa. Mwache afanye majukumu yake au niondoke mimi niende nyumbani bwana.
Ah, mzee, basi basi basi.
Niambie niende ndani.
Ah, basi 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 basi.
Sasa sema basi unachotaka kusema.
Hebu ngoja. Basi wewe unaosha upande gani?
Huu hapa.
Basi mzee, naomba tusogee karibu. Sasa mzee wangu, haya maisha.
Ndio.
Haya maisha sawa. Sitaki asikie wewe.
Ndio, sema.
Haya maisha. Mwanaume akikwama anamwambia mwanaume mwenzie.
Ndio, amwambie mwanamke.
Mwanaume anatakiwa awe na misimamo.
Ndio.
Mwanaume anabadilisha kauli ndani ya shuka. Abadilisha kauli nje ndani ya shuka, ndio mwanaume anabadilisha maneno.
Ndio anabadilisha maneno.
Mimi nayanyosha maneno mzee wangu.
Nyosha, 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 nyosha.
Mimi ni mwanao, ni kijana, nimekwama.
Ndio. Nakukubali.
Nilikuwa naomba ule mzigo, si nikutumia jana 800,000, nilikuwa naomba 7 leo tarehe 2, alafu kuna michakato yangu fulani naisikilizia tarehe 6 na kurudishia
Ulikuwa unaomba 700,000.
7. Si nimekutumia 8 ya kodi ya miezi 6.
700,000, 700,000.
Tusogee hapa kidogo mzee wangu.
Hapa hapa panatosha. Ulikuwa unaomba 700,000.
7.
Nikupe.
Ndio. Ah, unikopeshe, usinipe.
Nikukopeshe.
Sio yangu ile. Ile sio yangu ile, nililipa kodi.
Ndio.
Kwa mimi sasa kwenye ile 8 nina shida na 7. Nikasema naenda wapi? We mzee ni babangu, japo hujanizaa.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ndio.
Sikiliza kabisa kijana wangu. Mimi nakupenda kijana wangu. Tena hakuna vijana ambao ninawapenda kama wewe.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru, nashukuru.
Umenielewa?
Ah, sogea kule napendwa, sogea kule.
Mimi nipo kazini lakini ndugu yangu,
Sogea kule.
Umenielewa?
mimi nipo kazini ujue.
Nisikilize vizuri. Sasa mimi nakupa zile zote zile 800,000 zile. Nakurudishia. Yaani sasa ngoja subiri.
Wewe utatumia nini sasa?
Mimi si mwanangu wewe au sio mwanangu?
Mimi mwanao.
Na nakupenda. Sasa mimi nakurudishia zile 800,000 ziwe deni, yani kama hujalipa kodi. Ukilipa hapo tena unalipa tena hivi.
Mzee hapo nakosea. Mkataba wetu ulikuwa tarehe 2 mimi nilipe 800,000.
Umelipa.
Nimelipa.
Ndio.
Lakini leo nakopa 7. Sio kwenye kodi, nakopa yani ile ni kukopa nje ya kodi.
Itawezekana wapi? Itawezekana wapi kitu kama hicho? Hicho hakuna. Mimi nakwambia hivi, nakupa zile hela ambazo umeniletea mimi jana usiku. Kwa hiyo mimi nakupa zote zile 800,000. Iwe deni tena la kodi bado hujalipa, yani inaonekana.
Hapo mzee bado hujanielewa. Ile hela mimi nilivyokutumia kodi. Lakini hii naiomba kwa mambo mengine, sio kodi. Ile kodi wewe mimi nishalipa. Wewe naomba nikopeshe 700,000, sio kwenye kodi. Kodi kwani ngoja, ngoja mzee tusimame vizuri. Mimi mpaka sasa hivi nadaiwa kodi.
Nakusikiza vizuri. Nani udaiwi?
Sasa nikichukua hiyo 7 wewe unakuwa unanidai deni la kawaida, sio kodi.
Haiwezekani kitu kama hicho. Haiwezekani abadani asilani. Haiwezekani abadani asilani.
Sasa hapa kuna
Mimi nakwambia hivi, nitachukua zile hela ambazo zipo hapa, bado zipo. Zipo. Nimezitoa jana usiku ule ule, zipo hapa. Mimi nakuja nakupa zile 800,000 zote. Ili mimi niondokane na haya magasigasi ambayo unataka kunielezea mimi. Chukua zile 800,000, wewe ndakuwa nakudai bado kodi hujalipa basi.
jana nimekulipa hela nini?
Ya kodi.
Safi. Kwa kodi mimi mpaka leo
Ushalipa.
sidaiwi.
Udaiwi.
Ewa. Leo naomba nikopeshe 700,000 ya issue nyingine, sio kodi.
Mimi najua wewe huna haja. Huna haja ya kukaa kwenye nyumba hii. Sasa sikiliza. Mimi nakurudishia hizo 800,000 zako. Alafu nakwambiaje hapa uame.
Mzee, yani nimejaribu kuwa mstaarabu nikueleweshe.
Umenielewa?
Sasa sijui nyumba ulirithi au ulijenga. Kwa sababu kama ulijenga nitakuwa unielewe mimi mwanaume mwenzio.
Unasema? Nasema hivi, ndi
Ngoja mzee. Hadi sasa hivi hapa nadaiwa kodi.
udaiwi.
Ehe. Naomba unikopeshe 700,000, nina shida na matatizo, nimalize hilo tatizo ndani ya wiki 2 wiki 3 na kurudishia 700,000 yako. Wewe unatakaje kunipa tena 800,000 ionekane sijadaiwa?
Nasema hivi, ngoja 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 ngoja. Mimi naona ule upenzi wetu na wewe, naona kama unataka kufa hivi. Sasa nasema hivi, mimi nakwenda kukuchukulia zile hela nakupa, alafu hapa kuanzia leo tarehe 2 leo uwe umeshatoka. Basi.
Mzee, nisikilize basi, nisikilize na mimi.
Basi. Basi. Basi.
Unajua lengo sio tukosane mimi na wewe. Lengo twende sawa. Mimi ninachofanya, kuna chama cha wapangaji.
Ndio.
Nipe hizo 800,000 zangu.
Ndio. Nakupa 800,000 zako zipo ndani.
Nakupa we kuanzia leo tarehe 2 kwa heri.
Ukishanipa hizo 800,000 inabidi tusubiri siku 90, yani miezi mitatu. Kwa sababu chama cha wapangaji sheria namba 17 mstari wa 6b kifungu A inasema ndiko nikae miezi wakati mimi nasikilizia nyumba nyingine kwa sababu unanihamisha ghafla na mimi nina vitu vingi.
Mitatu. So kusikiliza nachokwambia so
Sasa blaza, kwa hiyo ulijipasia kwa mbele yani.
Kivipi?
Eh, maana kodi ushampa 800,000. Umeizungukia unataka ukope wewe mwenyewe. Tena unakopa 700,000, unabakisha reserve laki, ukae bure.
Kwani mzee kuna tatizo mimi naye? Huyu anachoingilia nini?
Tatizo lipo.
msikilize vizuri anachokwambia.
Umeelewa?
Msikilize anachokwambia.
Ulijipasia kwa mbele.
Huyu anatetea hela yake ile anaosha gari ili umpe.
Sio hela yangu, unataka kumfanya mzee mpumbavu, sio huyu mtoto wa mjini kama wewe.
Sikilize mimi.
Eh.
Muulize mzee kama ananidai kodi.
Kodi nakudai kwa staili hiyo, mzee katoa bei gani?
Muulize, muulize.
Katoa 800,000.
Eh.
Alafu anakuja kudai 700,000.
Mzee usiongee hayo. Hayo unaongea ni siasa za Mbowe na Makonda, nisikilize. Muulize mzee. Hebu muulize mzee kama ananidai.
Mzee unamdai huyu?
Huyu mimi simdai.
Ah.
Katoa jana 800,000.
Haya.
Na wewe unamdai huyu?
Mimi simdai, si nimeshakupa lako.
Umenipa.
Sasa mimi nimekuja kukopa.
Sasa tatizo nini lipo wapi hapo tatizo? Sasa kukopa lazima mzee.
So lazima ni hiari kumpa au kutokumpa.
Sasa kukopa ni hiari. Eh, hiari yake.
Mimi mwenyewe.
Sasa kukopa ni hiari mzee, tena unalazimishwa.
Eti.
Wewe una force kabisa.
Mzee, unanidai?
Eh.
Mbona unarudi tena nyuma?
Unalazimisha mzee, una force,
Unanidai?
Wewe una force.
unalazimisha.
Haya, wewe hujawahi kukopa kwenye maisha yako?
Nishakopa.
Sasa na mimi nimekopa, kwani mimi dhambi?
Yeye hataki.
Wewe hujawahi kukopa?
Hataki. Nishakopa.
Sasa kwani mimi nisikope?
Wewe unalazimisha.
Mimi silazimishi mzee, nimekushikia bunduki.
Sikiza bwana, ngoja nikwambie kinachofikia sasa hivi.
Si umuite mlinzi tu.
Kumbe unajua unajua
Wewe utapeli. Huo ni utapeli.
Unanipa 800,000 yote, si ndio? Ionekane mimi sijalipa kodi. Kwa sababu ataenda kunienezea mtani sijalipa kodi.
Ngoja nikwambie. Sikiliza.
Naomba nane yangu yote ionekane sijalipa kodi.
Sikiliza. Si uliingia kwenye geti? Ulipitia kwenye geti?
Ndio.
Haya, rudia kwenye geti.
Subiri. Njoo nikusugue.
Mama nani?
Ngoja nimsugue.
Ngoja subiri.
Umsugue nani wewe?
Namsugua.
Mama nani hebu
Umsugue nani?
Si unaupala wewe, njoo nikusugue.
leta ile mashine.